Sema mzee. Sikujua wenda wazimu inakaa hivi. Ni kama watu wa Mathare wamefunguliwa ama nini. Mimi naona kama madmen wamekuwa wengi sana Nairobi. Wenda wazimu wamejaa CBD. Kama umekwanga hizi ma areas za Archives hapa Moi Avenue tu hapa karibu na Ambassador. In fact hapa ndio ni kama they are playing grounds. In every marketplace wanasemanga there is a madman, lakini mimi naona kama madmen wamekuwa wengi sana Nairobi. Kama hapo wenye wanakwanga Archives na Ambassador, mimi naonanga ni kama wanajifanyanga wako wenda wazimu na wanajifanya hiyo design ndio wape chakula ama wape pesa. At least tutakuwa wamewasaidia in one way or the other. Kama una fake insanity, me I have to really know that you are insane ndio niweze kukusaidia, because watu wengi sana wana fake huku nje na huwezi jua kama mtu kweli ni mwenda wazimu mpaka uconfirm. Kama mtu hajakuletea barua ya daktari ama huja discern wewe mwenyewe ukaona huyu jamaa ni mwenda wazimu tu kwa kumuona ama kwa kumjudge, kwa kumuongelesha, ujue huyo mtu ako normal. Nairobi bana, unajua tricks ni mingi, watu wako kazi. So hapa Archives niliwapata wawili na nikasema acha niwapostie hii manzee. Kuna mmoja hapa anarusha rusha mikono ni kama anakumbuka mambo na taekwondo aliaifunzwa mahali ama tu ni ujinga tu fulani ako nayo, na kuna mwingine pia ni kujiongelesha anajiongelesha, so unashangaa what's happening manzee. Namna gani mzee?
Yes! Na wewe mtoto wa Mungu.
Sikujua wenda wazimu inakaa hivi. Ni kama watu wa Mathare wamefunguliwa ama nini? Ni wenda wazimu tupu. Sema mzee. Hii ni taekwondo ama ni tai chi? Umeona taekwondo hapo? Usiwahi jifanya wewe ni mwenda wazimu ati ndio usaidike.
Mwanamke hata akitoa saa hii nguo saa hii. Sema kama wewe mimi ni wanawake wangapi wanatokea kwa mbio mara sikia leso imetokea wapi leso?
Muokoe.
Leso, eh.
Eh. Lakini mwanaume
Hata utembee uchi wewe.
Mwanaume ukifake insanity bro, hakuna kivenye unaweza saidika. Kuna mwingine pia nilimpata jana pale hivyo.
Wataangalia tu kanini.